Hello ndugu watazamaji, karibuni tena katika channel yetu ya uwekezaji Matrix Investing, channel namba moja katika kukupa wewe elimu juu ya masuala ya uwekezaji katika masoko ya mitaji. Katika video ya leo tutaenda kuangalia juu ya mtazamo wa uwekezaji katika hisa kwa kipindi cha muda mrefu pamoja na faida za mwekezaji kuwa na mtazamo huu. Kama hii ni video yako ya kwanza kutazama, basi tunawashauri mtazame pia video zetu za awali ili mpate kuwa na ufahamu zaidi juu ya kile tunachokifundisha. Lakini pia kama video hii itakuwa ya msaada kwenu, basi tunaomba mtusaidie kwa kulike video hii, kusubscribe katika channel yetu na kubofya ile kengele ya subscribe ili YouTube iweze kuwataarifu pale ambapo tutatoa video zingine. Hivyo basi bila kupoteza muda, ningependa tuanze na mada yetu ya leo. Tuanze kwa kuangalia nini maana ya uwekezaji katika hisa kwa kipindi cha muda mrefu. Huu ni mpango wa uwekezaji alionao mwekezaji juu ya kumiliki miradi ya uwekezaji kwa kipindi cha muda mrefu, na hususan tukisema muda mrefu tunaongelea miaka 5 na kuendelea. Kwa hiyo kama mwekezaji huyu akiwa amewekeza katika mradi na akaushikilia mradi huo kwa kipindi kisichopungua miaka 5, basi tunasema mwekezaji huyo ni mwekezaji ambaye ana mradi au amewekezea katika mradi kwa kipindi cha muda mrefu. Asa, kwa mujibu wa umiliki wa hisa, mwekezaji mwenye mpango wa kumiliki hisa kwa kipindi cha muda mrefu huwa na mtazamo wa kwamba ananunua biashara nzima. Hata kama hii sio kweli, lakini mtazamo huu huwasaidia kuchagua biashara zinazofanya vizuri pamoja na kuwa makini katika maamuzi wanaochukua katika kuwekeza. Hasa tukichukulia katika hali ya kawaida, kwa mfano kama wewe ndugu mtazamaji, kama unatarajia kununua kitu, nini vigezo au kigezo mojawapo cha hiyo bidhaa au hiyo huduma unayotaka kununua ni kwamba hiyo bidhaa au huduma inapaswa kuwa huduma bora. Yaani sisi kama wanadamu tuna tabia ya kupenda kununua kitu ambacho kiwe kina ubora na kiwe kina faida kubwa katika maisha yetu. Sasa tukiingia katika masuala ya uwekezaji, mwekezaji anapokuwa anaingia na mtazamo wa kuwa anaenda kumiliki biashara kwa nini, umiliki wa 100%, mwekezaji huyu anakuwa makini sana, maana asingependa kununua na kumiliki biashara mbovu, biashara isiyomletea mauzo mazuri, biashara isiyomletea faida, yani biashara iliyo ovyo ovyo. Lakini mwekezaji au wawekezaji, kumbuka lengo kuu la mwekezaji ni kutengeneza faida katika uwekezaji wake, katika mtaji aliowekeza. Kwa hiyo ndio maana tunasema wawekezaji wanapokuwa wanaingia na mitazamo hii, wanaingia na mitazamo hii kwa sababu gani? Wangependa wakiwa na mtazamo wa kuwa wanaenda kumiliki biashara nzima, yani biashara nzima inaenda kuwa yao, wanakuwa na tabia, yani wanakuwa na umakini, yani kunakuwa na umakini zaidi ya kwamba siendi tu kuwekeza, bali naenda kumiliki biashara, na hii biashara naenda kuimiliki kwa kipindi cha muda mrefu. Kwa hiyo kama naenda kuimiliki kwa kipindi cha muda mrefu, basi ni vyema zaidi niweze nikahakikisha kuwa mtaji ambao naenda kuwekeza katika biashara, naenda kuwekeza katika biashara iliyo salama na biashara ambayo inaleta faida. Kwa hiyo wawekezaji hawa wanakuwa makini sana na kukagua biashara, maana wanajua biashara wanaoenda kuwekeza ni biashara ambayo wanaenda kuwekeza mitaji yao kwa kipindi cha muda mrefu sana. Kwa hiyo ndio maana mtazamo huu unawasaidia kuwa makini katika maamuzi wanaochukua na kuwekeza, na hata katika uwekezaji kujua nini ni kiasi gani cha mtaji ambao wanaona biashara hii inapaswa kuwekezewa. Sasa tukienda kuangalia nini? Tukienda kuangalia faida za mwekezaji kuwa na mtazamo huu. Sasa kabla ya kuangalia faida hizi, ningependa kutofautisha kati ya mtazamo wa uwekezaji katika hisa kwa kipindi cha muda mrefu na mtazamo wa uwekezaji katika hisa kwa kipindi cha muda mfupi. Utofauti wa kwanza ni kwamba utofauti wa kwanza na ni tofauti hii inayofanya mitazamo hii ipingane sana ni kwamba mwekezaji wenye mitazamo wa kuwekeza katika hisa kwa kipindi cha muda mrefu huwa wanawekeza katika hisa hizi wakiwa wanaangalia thamani na uwezo wa biashara. Lakini mwekezaji wenye mtazamo wa muda mfupi mara nyingi hawa huwekeza kwa dhumuni la kufanya nini? Kwa dhumuni la kununua hisa zikiwa katika bei ndogo na kuziuza zikiwa katika bei, yani bei zitakapopanda. Yani wananunua na kumiliki hisa zikiwa katika bei ya chini, wanazishikilia na nini, Biashara hii ikianza kupanda bei, hisa zake zikianza kupanda bei sokoni, basi wawekezaji hawa wanakuwa wanauza hisa zao, na baada ya hapo faida wanayopata katika ongezeko la nini, ongezeko la mtaji, ndio faida yao. Kwa hiyo mara nyingi wawekezaji kama hawa sio wawekezaji wa muda mrefu, maana si watu wa kununua hisa na kuzimiliki kwa kipindi cha muda mrefu. Yaani tukizingatia hata kile kiwango chetu cha miaka 5, mara nyingi sana wawekezaji hawa wanakuwa hawafikii hata iko kiwango, maana mara nyingi hawa wanataka tu wawekeze katika biashara, biashara ikishapanda bei nini, hisa zikishapanda bei wanaondoka. Hata tukianza kwa kuangalia faida ya kwanza. Faida ya kwanza ni kwa inapunguza hatari ya kupata hasara au kukosa fursa katika uwekezaji wako. Hasa mwekezaji mwenye mpango wa kununua hisa na kuzimiliki kwa kipindi cha muda mrefu, cha kwanza huwa makini sana na maamuzi yake ya kuwekeza, lakini pia hata kabla ya kuwekeza anakuwa amefanya utafiti wa kutosha kuainisha biashara zinazofanya vizuri na zisizofanya vizuri. Na katika zile zinazofanya vizuri, mwekezaji anaangalia ni biashara gani yenye usalama zaidi na kuleta mrejesho mzuri katika mtaji uliowekezwa. Hivyo mwekezaji anaponunua hisa hizi anakuwa amenunua hisa katika biashara zinazofanya vizuri na zenye usalama katika mtaji uliowekezwa, hivyo kupata fursa ya ukuaji wa mtaji uliowekezwa na malipo ya gawio wakati biashara inazidi kukua. Sasa tukijaribu kuchanganua zaidi faida ya kwanza, mwekezaji cha kwanza, mwekezaji mwenye sifa ya kuwa na mtazamo wa muda mrefu, cha kwanza anaainisha biashara. Katika kuainisha biashara yake anaishia na zile biashara zinazofanya vizuri au zile biashara bora katika soko la hisa, anawekeza katika biashara hizi. Kwa hiyo hapo anakuwa anapunguza uwezekano wa kukosa fursa, maana fursa za uwekezaji zipo katika biashara hizi zilizo bora. Lakini pia anamiliki hisa zake, anaenda kununua hisa zake na anazishikilia kwa muda mrefu. Kwa hiyo mwekezaji kama huyu anakuwa anapokuwa amemiliki biashara hizi bora, pengine labda amezinunua zikiwa katika bei ndogo, wakati biashara hizi zikiwa ndogo. Kwa hiyo akizimiliki kwa muda mrefu, mwekezaji huyu anafaidika sana kwa ongezeko la mtaji, lakini ongezeko la mtaji, maana kama biashara hiyo ni nzuri, kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo bei zinavyozidi kuongezeka. Lakini pia kama biashara hiyo ni biashara yenye kulipa gawio, sifa ya biashara nzuri, sifa au kigezo cha biashara nzuri katika macho ya mwekezaji ni kuwa biashara lazima iwe inalipa gawio. Kwa hiyo kila mwaka mwekezaji huyu anakuwa anapata gawio. Tukimlinganisha mwekezaji huyu ambaye amewekeza katika biashara zilizo bora na mtaji wake upo pale muda wote, tukimlinganisha mwekezaji huyu na mwekezaji yule mwenye mtazamo wa muda mfupi, sawa, anaweza akawa amefanya utafiti wake, ameweza akawa ameainisha biashara zilizo bora, lakini yeye mara nyingi sana macho yake yapo katika kupanda na kushuka kwa bei za hisa. Sasa kwa nini anakuwa anakosa fursa? Pengine labda amenunua hisa katika biashara zinazofanya vizuri, akawekeza tuseme bei zikiwa ndogo. Kwa hiyo mwekezaji kama huyu anakuwa amewekeza na kushikilia hisa zake, na pengine bei ikipanda mpaka ikafika kiwango fulani, mwekezaji huyu anaweza akasema kwa jinsi biashara, anaweza akatoa maamuzi na kusema labda kwa jinsi biashara hii ilivyo, basi navyoweza kuona ili kupunguza hata ule uhatari risk, basi nauza hisa zangu zikiwa katika bei hii, kwa sababu hataki nini? Hataki hisa ziporomoke na akose nini thamani ya mtaji, au akose ile ongezeko alilolipata. Kwa anakuwa anakata, anaishia hapo hapo. Kwa hiyo mwekezaji huyu anakuwa anakosa fursa, anakuwa amekosa fursa kwa sababu gani? Pengine muda ambavyo ungezidi kwenda mbele, sawa, kungekuwa na mporomoko wa bei, labda kungekuwa na kupanda kwa bei, lakini ukiangalia kwa mtazamo wa muda mrefu bei zingepanda, yani kiwastani bei zingepanda kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ndio maana tunasema wawekezaji hawa mwenye malengo au wenye mitazamo ya muda mfupi, hapo ndipo wanapokuwa wanakosa fursa. Wanakuwa wamejikadiria kwamba labda biashara hii mwisho wake ni hapa, kwa hiyo inabidi ngoja niache hapa, maana mara nyingi sana mtazamo wao na macho yao ipo katika bei za hisa. Kwa hiyo ndio maana tunasema kuwa wanakuwa wamefanya nini? Wanakuwa wamepoteza fursa. Lakini tukiangalia katika masuala ya hatari, risk, mwekezaji huyu mwenye mtazamo wa muda mfupi anakuwa ananunua hisa zikiwa katika bei ndogo na kuziuza zikiwa katika bei kubwa. Je, ikatokea kwamba akanunua hisa zake zikiwa katika bei fulani na bei zikashuka zikashuka na zikakaa hivyo kwa kipindi cha muda mrefu sana, mwekezaji huyu anaweza akakata tamaa na pia akauza hisa zake kwa bei hiyo iliyo chini sana na akapata hasara katika mtaji aliowekeza. Lakini mwekezaji mwenye mtazamo wa muda mrefu akaelewa kwamba biashara hii ni biashara iliyo bora, akawekeza hata kama bei zingeporomoka, bado angeendelea kufaidika kwa gawio. Lakini pia kama nilivyowaambia awali, biashara zilizo bora biashara zilizo bora, bei za hisa kadri muda unavyozidi kwenda au katika mtazamo wa muda mrefu, bei za hisa hujaribu kuonyesha picha au hujaribu kuonyesha uhalisia wa ubora wa biashara. Kwa hiyo labda bei zimeshuka chini na zimekaa hapo sana kwa muda mrefu, lakini kama hiyo ni biashara bora, mwekezaji mwenye mtazamo wa muda mrefu anakuwa na uhakika kwamba biashara hii itakavyoendelea kufanya vizuri ndivyo bei zitakavyozidi kupanda. Kwa hiyo mwekezaji mwenye mtazamo wa muda mrefu hana nini, hana ile risk anapokuwa au hana ile hatari, hamna uhatari katika mtaji wake pale anapowekeza katika biashara zilizo bora. Kwa sababu gani? Anakuwa ameelewa biashara hiyo na anajua muda utakavyozidi kwenda ndivyo faida zake zitakavyozidi kuongezeka. Lakini tukijaribu kuangalia faida ya pili, uwekezaji wenye malengo ya muda mrefu unasaidia kupunguza usumbufu na wasiwasi. Mwekezaji mwenye mtazamo wa muda mrefu hununua hisa kama vile ananunua biashara, lakini baada ya kufanya utafiti juu ya biashara hiyo na biashara zingine katika sekta hiyo. Hivyo wawekezaji hawa hawahitaji kufuatilia kwa ukaribu jinsi biashara inavyofanya, isipokuwa pale tu biashara iliyowekezwa imeacha kufanya vizuri kama mwanzo. Hivyo kwa kiwango kikubwa mwekezaji huyu hana haja ya kuhofia wala kufuatilia sana jinsi biashara inavyofanya kama ana uhakika kuwa amewekeza katika biashara iliyo bora. Hata tukiangalia wawekezaji hawa wenye mtazamo wa muda mrefu, kama nilivyokuambia awali, wanaingia na mtazamo wa kwamba wanaenda kununua biashara nzima. Kwa hiyo jambo lolote yani itokee vipi, lazima wakae chini, watulie, watafakari, wafanye utafiti wa umakini, waangalie taarifa za kifedha za biashara hiyo, waangalie nini jinsi biashara inavyofanya, biashara hiyo katika sekta yake ikoje. Kwa hiyo wanakuwa wanafanya utafiti mzito sana, na wakishamaliza kufanya utafiti mzito na wakaweza kuainisha biashara zilizo bora na zisizo bora, na wakawekeza katika zile biashara nzuri, basi wawekezaji hawa baada, yani kazi yao kubwa pale ilikuwa kwenye utafiti ule wa mwanzo. Kwa hiyo kama yani mpaka wakafikia hatua ya kuwekeza, basi wanakuwa wameamini na wanakuwa wamejiridhisha kwamba biashara hii ni biashara bora. Kwa hiyo hawana ile haja ya kuhofia au hawana ile haja au hawana ile hali ya kuwa na wasiwasi iwapo tu labda biashara ikaacha kufanya vizuri au mambo yakabadilika, ambapo mwekezaji bado ataweza nini, mwekezaji huyu anaweza akapata taarifa hizo kiurahisi zaidi. Pengine biashara itakapotoa nini taarifa zake za mwaka, mwekezaji huyu anaweza akakaa akajaribu kusoma labda kwa nini biashara hii imeacha kufanya vizuri, akaelewa sababu ambazo zimefanya biashara hiyo isifanye vizuri, na akatumia maamuzi yake kuangalia kama ni salama kuendelea kuwekeza katika biashara hiyo na au si salama, ni bora auze hisa zake awekeze mahali pengine. Tukimlinganisha mwekezaji huyu na yule mwekezaji mwenye mtazamo wa muda mfupi ambapo faida zake zinatokana na kupanda na kushuka kwa bei za hisa, mwekezaji huyu anakuwa na wasiwasi zaidi, maana kupanda na kushuka kwa bei za hisa katika masoko ya hisa si jambo ambalo linaweza likatabirika kirahisi, na wala si jambo yani ni faida zisizo na uhakika, yani sio za kutarajia. Kwa sababu gani? Bei za hisa zinaweza zikapanda na kushuka kwa sababu mbalimbali. Sababu kuu ya bei kupanda ni pale wanunuaji, ni pale watu wengi sana wanataka kununua hisa katika kampuni fulani, na sababu kubwa ya bei kushuka katika bei za hisa kushuka ni pale ambapo watu wengi sana katika kampuni hiyo wanataka kuuza hisa zao kuliko wanunuaji. Hasa mwekezaji mwenye mtazamo wa muda mfupi lazima kuna usumbufu kidogo ambao utampata, maana kama nini kupanda na kushuka kwa hisa inategemeana na maamuzi ya watu au wawekezaji kununua na kuuza hisa zao. Je, sababu za wawekezaji kutaka kununua hisa fulani kuna sababu gani? Na labda wawekezaji kutaka kuuza hisa zao katika kampuni fulani Je, kuna sababu gani? Labda biashara imeacha kufanya vizuri, labda kuna mabadiliko katika uongozi, labda biashara imepunguza malipo yake ya gawio, labda biashara hiyo sekta yake ipo katika nyakati ngumu, labda kuna sera na kanuni za serikali ambazo zimeikaza au zimesaidia sekta hiyo kukua. Kwa kuna sababu nyingi sana, na mwekezaji huyu mwenye mtazamo wa muda mfupi inabidi achukulie, azingatie nini sababu zote hizi, angalie kwa nini bei zinapanda, kwa nini bei zinashuka, na ni sababu gani zinazochangia katika mambo hayo kutokea. Ni lazima aangalie pia nini, ni lazima pia angalie jinsi bei za hisa zilivyokuwa hapo awali. Kuna lazima angalie nini bei za kampuni, bei za hisa za kampuni hiyo awali, historia yani kihistoria yake ilikuwaje, bei zilipanda mpaka kiwango gani, zikashuka hadi kiwango gani, na kwa nini zilifanya hivyo. Kwa hiyo mambo yote haya, usumbufu wote huu, wasiwasi wote huu wa nini? Kwa unakuta wawekezaji wenye mtazamo wa muda mrefu hawana haja ya kujisumbua na yote haya, kwa sababu wakishaelewa kuwa biashara hii ni nzuri, wakaelewa kuwa mambo mazingira yote katika biashara hii ni safi, wakawekeza. Yaani hao kazi yao ni kuangalia mara moja moja, labda pale katika mikutano ya wanahisa anahudhuria, anashiriki, anaelewa maendeleo ya biashara, lakini pia hata biashara itakapotoa toleo lake la mwaka anakuwa anapitia, anasoma na anajaribu kuelewa. Kwa hiyo ufuatiliaji wake unakuwa ni mrahisi zaidi na usiohitaji usumbufu na wasiwasi. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya pili. Tukienda katika faida ya tatu ambayo uwekezaji wake unazidi kukua. Baada ya kufanya utafiti na kuwekeza katika miradi inayofanya vizuri, kilichobaki ni kuendelea kuwekeza. Kama kuna mtaji wa ziada wa kuwekeza, mwekeza katika miradi hiyo na kuacha muda ufanye kazi yake, maana thamani ya kilichowekezwa kitazidi kukua sambamba na muda unavyozidi kutembea, kwa sababu mwekezaji amefanya utafiti ulio mzuri, akapata biashara nzuri ya kuwekezea. Basi muda unavyozidi kusogea na biashara ikiendelea kufanya vizuri kifedha na katika ukuaji wa biashara, basi atapata mrejesho mkubwa kwa mfumo wa ongezeko la mtaji. Kwa hiyo tukija kuangalia sifa mojawapo ya nini uwekezaji katika masoko ya hisa, biashara zile zinazofanya vizuri au biashara zile zilizo bora, biashara zile zinazotengeneza faida nzuri, zinazolipa gawio nzuri, biashara zile ambazo zinafanya vizuri, zinazofanya vizuri licha ya mazingira, yani katika nyakati nzuri, katika nyakati mbaya, biashara hizo zinafanya vizuri. Sifa mojawapo ni kwamba katika masoko ya hisa, biashara hizi kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo bei za hisa sokoni za hisa hizi ndivyo zitakavyozidi kupanda sambamba na nini ubora wa biashara hiyo. Na hii ni kwa sababu watu wengi au wawekezaji wengi wanakuwa wameelewa kwamba biashara hii kweli nzuri na biashara hii ni bora. Kwa hiyo basi unakuta kuwa kuna watu wengi ambao wanataka kununua hisa za kampuni hiyo nzuri, na ndicho kinachofanya hata bei za hisa hizo kupanda. Kwa hiyo tukijaribu kuangalia mfano, kama mwekezaji angewekeza katika kampuni ya TCC, Tanzania Cigarette Company, na huu ni mfano wa kweli, huu ni mfano wa halisia na imetokea kihistoria katika soko la hisa la hapa Dar es Salaam. Kwa kama mwekezaji angewekeza katika kampuni ya TCC, Tanzania Cigarette Company, wakati iliorodheshwa kwa bei ya shilingi 410 mwaka 2000, thamani ya hisa zake mwaka 2020 zingekuwa kwa shilingi 17,000 kwa kila hisa. Kwa hiyo tukijaribu kufanya mahesabu hapa, tuseme kwamba mwaka 2000 kampuni hii ya TCC ilipoorodheshwa katika soko la hisa, tuseme mwekezaji huyu angewekeza shilingi milioni 1, angenunua hisa zenye thamani ya shilingi milioni 1 katika kampuni hiyo ya TCC kwa bei ya shilingi 410. Mwekezaji huyu angekuwa na hisa zake 2439 kwa mujibu wa mwaka 2000. Sasa tuseme akaendelea kushikilia hisa hizo hizo na hakuwahi kununua hisa zingine za ziada, hakununua hisa aina yoyote, hakuongezea mtaji wowote. Tuseme hizo hizo hisa 2439 akaja kufanya nini? Thamani yake kwa mujibu wa mwaka 2020 hisa hizo zingekuwa na thamani ya Milioni 41 463,414. Kwa hiyo tukijaribu kulinganisha hapa, mwekezaji huyu ametoka kuanzia mtaji, alianza na mtaji wa milioni 1 na kwa mujibu wa soko la hisa thamani yake kwa sasa ingekuwa katika shilingi milioni 41. Hasa faida ambayo mwekezaji huyu amepata ni kubwa mno, na ni kwa sababu amewekeza, ameshikilia hisa zake. Na kumbuka thamani ya mtaji wake kupanda mpaka milioni 41 kutoka milioni 1 imemchukua mwekezaji huyu miaka 20. Imemchukua miaka 20 mwekezaji huyu kupata ongezeko hili. Na hapa hatujazingatia labda, na hii ni faida ya upande mmoja, hatujazingatia labda mwekezaji kama angeongeza mtaji wa ziada, angewekeza mtaji wa ziada katika hisa hizi, labda mwekezaji huyu malipo yake ya gawio angeendelea kuwekeza katika kampuni hii, thamani yake au thamani ya hisa nini, thamani ya mtaji wake kwa sasa ungekuwa tena zaidi ya hichi ambacho tumekipata hapa sasa hivi. Hasa tukijaribu kulinganisha mwekezaji mwenye mtazamo wa muda mrefu, hii ni kwa sababu ameweza kubainisha biashara iliyo nzuri, biashara iliyo bora na kuwekeza katika biashara hiyo, na ndio iliyoweza kumkuzia mtaji wake mpaka kiwango hiki. Lakini tukiangalia hali nini upande wa pili, mwekezaji mwenye mtazamo wa muda mfupi ambao mambo yake au nini malengo yake si ya muda mrefu, anaweza akauza hisa zake baada ya miezi kadhaa, baada ya miaka kadhaa. Unakuta sasa faida ile anayopata au thamani ya ongezeko la mtaji anaopata unaweza ukawa mkubwa, lakini pengine mwekezaji huyu angepata faida kubwa zaidi au angepata nini, angepata utajiri mkubwa zaidi iwapo angekuwa na subira au iwapo angekuwa na uvumilivu zaidi na akaendelea kushikilia hisa zake katika biashara zinazofanya vizuri. Kwa hiyo hapa ndipo mnavyoweza kuona kwa nini watu au wawekezaji wenye mtazamo wa muda mrefu katika masuala ya uwekezaji katika masoko ya hisa, wawekezaji hawa ndio ambao wanaweza wakapata ushindi kwa mujibu wa kutengeneza utajiri katika masoko ya hisa. Tukiangalia faida ya nne, nayo ni unaendelea kufaidi malipo ya uwekezaji wako. Hasa unavyozidi kushikilia mradi wako na kuongeza mtaji wa ziada katika biashara hiyo, ndivyo malipo yako yanavyozidi kuongezeka. Hapa tunaongelea hususani katika upande wa gawio. Unavyozidi kushikilia mradi wako kila mwaka, kama biashara hiyo ni bora, sifa ya biashara bora ni kwamba inalipa gawio kila mwaka. Kwa hiyo kila mwaka ungekuwa unapata malipo yako ya gawio. Kama ungewekeza mtaji wa ziada, ungeendelea kupata, ungepata malipo makubwa zaidi ya gawio. Lakini pia ikiwa umewekeza katika biashara inayofanya vizuri na inawalipa wawekezaji gawio, basi katika kipindi cha muda mrefu malipo ya gawio yangezidi kukua kwa sababu ya ubora wa biashara hiyo. Ndivyo malipo ya mwekezaji yanavyozidi kumfaidisha mwekezaji katika ongezeko la malipo. Sasa tukichukulia mfano wetu, kama ungewekeza katika kampuni ya Twiga Cement wakati iliorodheshwa mwaka 2006 na kulipa gawio la shilingi 28 katika mwaka huo, basi mwaka 2020 ungepata malipo ya gawio ya shilingi 290 kwa kila hisa uliomiliki katika kampuni hiyo ya Twiga Cement. Kwa hiyo tukifanya mahesabu yetu hapa, sasa tuseme mwekezaji huyu angewekeza mtaji huo wa shilingi milioni 1 mwaka 2006. Sasa mwaka 2006 wakati Twiga Cement iliorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam, iliorodheshwa kwa bei ya shilingi 435. Sasa tuseme mwekezaji huyu akawa na hisa zake 2000, tuseme akawa na hisa 2300 katika kampuni hiyo. Sasa mwaka wa kwanza akalipwa gawio la shilingi 28. Kwa hiyo mwekezaji huyu na hapa tusichukulie makato ya kodi, tuseme mwekezaji huyu angepata hela yote hiyo. Kwa hiyo mwekezaji huyu mwaka 2006 angepata malipo 64,400 katika mtaji wake aliowekeza hapo awali ambao ni shilingi milioni 1. Kwa hiyo tukijaribu kuangalia, mwekezaji huyu angepata rejesho la 6%, yani angepata rejesho la 6% katika mtaji aliowekeza. Sasa tuseme mwekezaji huyu akaendelea kushikilia akaendelea kushikilia hisa zake katika kampuni hii ya Twiga Cement hadi mwaka 2020. Kwa hiyo hisa zake 2300 zingeweza kumlipa shilingi 290 kwa kila hisa moja aliyomiliki. Tuseme hakuongezea mtaji wa ziada, tuseme hakuwekeza kingine chochote katika kampuni hii ya Twiga Cement. Kwa hiyo mwekezaji huyu kwa mujibu wa mwaka 2020 angepata malipo ya gawio ya shilingi 667,000. Sasa tukijaribu kulinganisha na mtaji aliowekeza pale awali wa shilingi milioni 1, kwa mwekezaji huyu kwa mujibu wa mwaka 2020 tu angeweza kupata rejesho au angeweza kupata rejesho la asilimia 66.7 kwa mujibu wa mtaji aliowekeza mwaka 2006. Sasa hapa na tukiangalia kihistoria, kampuni ya Twiga Cement ni kampuni ambayo iliweza kulipa gawio kila mwaka, yani iliweza kufadhili malipo ya gawio kwa mujibu wa kila mwaka. Kwa mwekezaji huyu, kwa mfano mwekezaji huyu ameweza, kama angeshikilia hisa hizi, angeweza kutengeneza pesa kwa mfumo wa gawio na akapata rejesho ambalo lingevuka 100%. Na kwa sababu gani nasema hivyo? Mwaka 2006 ametengeneza rejesho la 6%. Mwaka 2007, mwaka 2008 kuna marejesho. Na kumbuka gawio zilizidi kukua. Kwa hiyo kama gawio zilizidi kukua, inamaanisha rejesho kwa mtaji nini, marejesho yake nini, malipo yake ya gawio yangezidi kumrejeshea, yani kungekuwa na mrejesho mkubwa kwa mujibu wa mtaji kadri muda ambavyo ungezidi kusogea. Kwa hiyo ukilinganisha 66% mwaka huu, mwaka uliopita waliweza kulipa hiyo hiyo shilingi 290, ukalinganisha na 66% mwaka jana, hapo tayari ushavuka 100%. Yaani hapo uwekezaji wake katika Twiga Cement umeweza kumlipa milioni yake yote kama mtaji na ukamuongezea hela zingine, yani ukamuongezea na faida juu ya hapo. Kwa hiyo hapa ndipo mnavyoweza kuona, lakini kumbuka mwekezaji huyu aliwekeza mwaka 2006 na akashikilia hisa zake kwa kipindi cha miaka 14 kupata marejesho haya yaliyo makubwa. Na iwapo biashara hii ikaendelea kukua na biashara hii ikaendelea kufanya vizuri, basi hata malipo ya gawio ndivyo ambavyo angezidi kuongezeka na mrejesho wake ambavyo ungezidi kukua. Kwa hiyo kama ilikuwa 66% mwaka huu, mwakani labda utapanda mpaka 70%. Mwaka baada huo labda utapanda hadi 72%. Hasa hebu angalia, unapata rejesho la 72% ndani ya mwaka mmoja, na hii ni kwa sababu mwekezaji huyu alikuwa mwekezaji mwenye subira na mwekezaji mwenye uvumilivu, na ndio maana kuna methali inayosema mvumilivu hula mbivu. Sasa tukiangalia faida ya mwisho, nayo ni historia ipo katika upande wako. Duniani tumesikia shuhuda tofauti tofauti ya jinsi matajiri wengi walivyoweza kukuza mitaji yao kutokana na uwekezaji wa muda mrefu katika masoko ya hisa. Hii ni kwa sababu walizishikilia hisa za biashara hizi wakati zikiwa ndogo na zilivyokuwa zinafanya vizuri, na biashara hizo zikazidi kukua na kuendelea kufanya vizuri. Wawekezaji hawa walioweza kugundua uwezo wa biashara hizi wakati zikiwa ndogo na wakapata fursa ya kuwekeza mitaji yao walifaidika sana, maana mitaji yao yaliongezeka kwa viwango vikubwa. Lakini pia wameweza kupata malipo ya gawio yaliyozidi kukua miaka ilivyozidi kwenda hadi hatimaye wakaweza kufikia kiwango kikubwa cha utajiri. Kwa hiyo hapa hoja hii inachojaribu kusema ni kwamba uwekezaji huu au mtazamo huu wa uwekezaji katika hisa kwa kipindi cha muda mrefu si mtazamo ambao mtu ameamka au tuseme mimi nimeamka afu nikaanza kuongelea faida zake au nikaanza kutoa hapa hoja. Hamna, yani kuna watu tayari ambao wapo, yani kuna mifano ya watu hapa duniani ambao walitumia mitazamo hii na wakaweka misimamo yao ya uwekezaji kwa mujibu wa mtazamo huu na wakaweza kupata utajiri mkubwa sana. Na tukija kuangalia watu ukijaribu kuangalia picha za watu hawa hapa chini kuna Warren Buffett. Ni picha ya kwanza kabisa upande wa kushoto kuna Warren Buffett, picha ya kati ni Jeff Bezos na picha ya kulia ni Bill Gates. Watu hawa ni maarufu sana na wanajulikana kama miongoni mwa watu matajiri duniani. Yani wanaongoza katika utajiri, yani ni matajiri wa dunia. Na ukijaribu kuangalia chanzo chao au vyanzo vyao vya utajiri ni kwa sababu ya uwekezaji katika masoko ya hisa. Hawa watu watatu ni wa Marekani, na ukija kuangalia utajiri wao umeshikamana sana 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 na uwekezaji katika hisa. Ukimwangalia mtu kama Warren Buffett, Warren Buffett ni mtu ambaye amewekeza katika biashara nyingi sana katika soko la hisa la kule Marekani kama vile Coca-Cola. Aliwekeza na ameweza kushikilia hisa za kampuni hiyo zaidi ya kwa muda wa zaidi ya miaka 30. Na ukijaribu kusoma historia yake, mwekezaji huyu aliwekeza bilioni moja za Kimarekani, na ukijaribu kusoma historia yake ameweza kufaidika, mtaji wake umeweza kupanda na ukavuka bilioni 19 kama ongezeko la mtaji. Yani kwa ongezeko la thamani la mtaji ameweza kupata bilioni 19, lakini pia ameweza kupata malipo ya gawio kwa kipindi chote hiko, ameweza kupata malipo ya gawio yasiyopungua bilioni 7. Hasa ukija kuangalia uwekezaji wa bilioni 1 umepata ongezeko la bilioni 19, ukalipwa zaidi ya bilioni 7 kwa bilioni 1 hiyo hiyo uliowekeza. Mkimwangalia mtu kama Jeff Bezos, Jeff Bezos ni mwanzilishaji wa kampuni ya Amazon. Ukiangalia historia ya Amazon mwaka 1999, kampuni hii ilijiorodhesha katika soko la hisa kule Marekani kwa bei ya dola 18 kwa kila hisa moja aliyomiliki. Sasa ukija kuangalia kwa mujibu wa mwaka 2020, hisa za Amazon, hisa za kampuni hiyo ni zaidi ya dola 2400. Na ukija kuangalia, labda ukiangalia utofauti hapo, kuna zaidi ya dola 2000, yani kuna faida zaidi ya dola 2000. Hasa angalia mwekezaji huyu, kama angekuwa na mwekezaji huyu ambaye ni mwanzilishaji wa kampuni hiyo, lakini licha ya hiyo alikuwa na umiliki mkubwa, ana hisa milioni na mabilioni ya hisa katika kampuni hiyo. Hasa ukijaribu kuangalia ongezeko la mtaji kwa kipindi cha miaka hiyo 21, ukijaribu kuangalia ni lazima utakuja kuangalia kwamba mwekezaji huyu ameweza kufaidika sana na ameweza kutengeneza utajiri mkubwa. Na hapo tunazingatia nini? Hapo tumezingatia upande mmoja tu, hapo tumezingatia ongezeko la mtaji. Ukijaribu kuangalia hapo tumezingatia ongezeko la mtaji. Tukienda kwa upande wa Bill Gates, mwanzilishaji wa kampuni ya Microsoft, hisa zake, kampuni yake hivyo hivyo aliorodhesha katika soko la hisa la Marekani, akawa na uwekezaji wake pale, hisa zikawa zinazidi kupanda bei, utajiri wake ukazidi kukua. Sasa ukijaribu kuangalia mtazamo wa Bill Gates, Bill Gates alichokuwa anafanya ni kwamba katika ule umiliki alionao, hisa zilivyofika kiwango cha juu, bei zilivyofika kiwango cha juu, akawa anauza zile hisa, akawa anauza kwa kiwango kidogo, na akawa anawekeza katika biashara zingine au biashara zingine zilizoorodheshwa katika masoko ya hisa. Lakini kumbuka kiwango chake kidogo pale ambapo pale bei zilipofika kiwango cha juu, kwake anaweza akawa ameona ni kiwango kidogo, lakini kwetu si ni kiwango kikubwa. Kama ameweza kuuza hisa moja na hiyo hisa au kama ameweza kuuza hisa chache ambazo hizo hisa chache zilikuwa na thamani ya tuseme bilioni 1 za Kimarekani. Kwa unakuta pale awali alipowekeza labda hisa hizo hazikuwa bilioni 1, labda hisa hizo zilikuwa dola za Kimarekani milioni kadhaa. Kwa unakuta hasa hisa zile zilipofika kiwango kile cha juu, akachukua sasa akauza baadhi ya hisa zikiwa katika thamani kubwa, akawekeza sasa katika biashara zingine nzuri nzuri, biashara ambazo zinaonyesha uwezekano wa ongezeko la mtaji na malipo ya gawio. Na ndivyo Bill Gates alivyoweza kutengeneza utajiri wake. Kwa ukija kuangalia wawekezaji hawa watatu, na kuna watu wengine wengi zaidi ambao wameweza kutengeneza utajiri wao kwa kupitia masoko ya hisa. Na ndio, na ukija kuangalia mtazamo na nini mbinu walizonazo, ilikuwa mbinu ya uvumilivu, mbinu ya kushikilia hisa, mbinu ya kubainisha hisa nzuri na kutengeneza umiliki katika biashara hizo. Ndio maana watu kama hawa wameweza kufanikiwa, na ndio maana kuna watu wengi kama hawa wameweza kufanikiwa kwa kutumia njia ya uwekezaji katika hisa kwa kipindi cha muda mrefu.
Hivyo basi, ndugu watazamaji, ningependa kuwashukuru sana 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 kwa kutazama video yetu ya leo. Kama video hii imekuwa msaada kwenu, tunaomba mtusaidie kwa kulike video hii.
Hey, yo, stylish, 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 stylish.
Kama hamja subscribe, tunaomba mtusaidie kwa kufanya hivyo. Tunaomba msubscribe katika channel yetu, ili YouTube iweze kuwataarifu pale ambapo tutatoa video zingine kama hizi. Lakini pia kama upo katika mitandao ya jamii, Instagram, Facebook na Twitter, sisi nasi tupo huko, mnaweza mkatucheki pale kwa jina la Matrix Investing. Account yetu inaitwa Matrix Investing na ipo katika mitandao hiyo, Instagram, Facebook na Twitter. Katika mitandao hii ya jamii tunakuwa tunajitahidi sana kwa kupost masuala nini, kupost vitu vinavyohusika na masuala ya uwekezaji katika masoko ya mitaji. Kwa hivyo basi hata ukienda pale mnaweza mkapata mambo mawili matatu mengine ya ziada juu ya masuala ya uwekezaji katika hisa na hata fungani, hususan kwa mujibu wa nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia kama una swala la kuuliza juu ya masuala ya uwekezaji, mnaweza mkatu DM hapo, mnaweza mkatuuliza swala lako na sisi tukakujibu. Kwa hiyo hivyo basi, ndugu watazamaji, ningependa kuwashukuru sana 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 kwa kutazama video hii na muwe na siku njema.